الحمد لله، الحمد لله الذي يزيل ولا يزول، الذي حكم على القمر بعد الكمال بالمحاق والأفول، وقد دل ذلك على انقضاء الآجال، وأن الدنيا وما فيها تنقضي وتزول. نحمده سبحانه وتعالى وهو أحق محمود، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أكرم عبد وأعظم رسول، صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله أيها الناس. Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu tuna khutba ya 4 katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na masha Allahu karim, khutba zote zimeeleza kwa fasaha na zimeshikamana na jambo tulilokuwa nalo katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo khutba inasema kad alimtum anna ramadhana rahil, bila shaka nyote mnaelewa kwamba Ramadhani inaondoka na wala haikusalia, lam yabqa lishawalin illa alhulul, kuendea katika mwezi wa Shawwal hakikusalia chochote ila ni kushukia kuendea huko. Madha wanqadha kaannahu ma kan, Ramadhani inapita na inamalizika kama haikuwepo, lakini Ramadhani imemshuhudilia yule mtu mbaya kwa ule ubaya ambao kwamba aliofanya katika mwezi huu. Walilmuhsin bil ihsani, na yule mtu mwema Ramadhani inaondoka hali ya kuwa ni shahidi kwamba kwa ule wema aliofanya. Fazawiduhu bitaati ya ikhwan, wakati mwezi unaondoka basi ufanyieni zawadi nyingi za taa, enyi ndugu zangu, lakini mtahadhari kurudi na kuingia fil hiqda wal hasada wal ghulul, kurudi katika kuwekeana chuki, chuki za vifundo moyoni na husda na ghira na mambo mbalimbali yaliyokuwa mmeyawacha katika mwezi huu wa Ramadhani. Waadriku ma baqiya min shahrikum hadha bil ijtihadi, lakini kilichosalia katika mwezi wenu huu mkidiriki kwa kujipinda barabara kwa kufanya jitihadi za khairati namna mbalimbali. Abdul Waraq Al-Aziz katika kitabu chake cha Tabaraka anaelezea habari za funga, anasema faya ikhwanana sumu wasallu wajiddu lilfalah wala tamallu, enyi ndugu zetu fungeni na katika huko kufunga mfanye ibada ya swala sana sana sana, lakini kwa ajili ya kufaulu anasema wajiddu lilfalah wala tamallu, mjipinde barabara. Wewe unataka kufaulu alafu unafanya uvivu. Ukitaka kufaulu lazima ujipinde. Wajiddu lilfalah wala tamallu, mjipinde kwa ajili ya kufaulu, wala tamallu, wala msichoke. Leo Ramadhani imefikia tarehe hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa tarehe sasa anajipinda zaidi, lakini baadhi yetu tumechoka, tena tumechoka kweli kweli. Anasema wahasilu zadi liyaumil maadi, ili mvune zawadi za kutosha kwa ajili ya siku ya marejeo. Waalamu annahu yauma mahul, na mwelewe Waislamu kwamba hiyo siku ya marejeo wallahi ni siku ya fedheha zilizokuwa kubwa. Namna mbalimbali ya fedheha za watu zitadhihirika.
Wawaddi'u shahrakum hadha widaa al-ahbab, na muwage mwezi wenu huu kuuaga katika mapenzi yaliyokuwa makubwa, kasadaqati wa ghairiha min alkhairat, kama vile kutasadaki zaidi na mingineyo katika kheri namna mbalimbali. Kwa hivyo kumi hili limekusanya mambo mengi, kuna mambo ya itikafu, Lailatul Qadri, kuna mambo ya zakatul fitri. Ni katika kumi hili tulilokuwa nalo, kumi la itqum minan nar. Katika hadithi imepokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu qala, anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu sadaqatu afdal, ni sadaka gani iliyokuwa bora ya Rasulullah? Qal, Mtume akasema as-sadaqatu fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ile inayotolewa katika mwezi wa Ramadhan. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa hadithi Nabii Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yujawizu fil ashr al-awakhir min Ramadhan, anakaa i'tikafu katika kumi la mwisho la huu mwezi wa Ramadhan. Wa anha radhiyallahu anha qalat, pokelewa tena na Aisha radhiyallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama taharau lailatal qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadhan, kwamba itafuteni ama utafuteni huo usiku wa cheo katika masiku ya witri katika kumi la mwisho la huu mwezi wa Ramadhani. Masiku ya witri tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itafutwe Lailatul Qadri katika masiku ya witri katika hili kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema likulli shay'in qalba wa qalbu hadha ash-shahr Lailatul Qadr, kwamba kila kitu kina moyo wa Islam, na moyo wa huu mwezi wa Ramadhani ni Lailatul Qadri, ama ni usiku wa cheo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa hadithi Nabii Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha dakhala al-ashru al-awakhir, zama linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, ahya al-laila wa aiqadha ahla, anayahuisha haya masiku na akiwaamsha ahali zake. Kuyahuisha masiku maana yake ni kusimama kufanya ibada. Wengi watu katika kumi hili wanakuja misikitini, mtu ana mto wake na shuka. Ukimuuliza sema bwana, tunafanya tunatafuta tunafanya ibada kwa ajili ya Lailatul Qadri. Analala mpaka asubuhi, anaamka, kumi zima linapita. Kuitafuta kuhuisha haya masiku maana yake ni kuyahuisha kufanya ibada. Anasema Mtume wa ahla wa jadda, akiwa anajipinda Mtume wa shadda almizara, na anakaza barabara, anafunga kikoi. Kwa maana yake anafanya jitihada zaidi ya kufanya ibada kuliko alivyokuwa anafanya ibada. Na zimekuja riwaya mbalimbali kwa nini imeitwa Lailatul Qadri. Tumechukua rawi hii inasema, wasumiyati Lailatul Qadri, umeitwa usiku wa cheo, lima yuktabu fiha min al-aqdari, kwa yale ambayo kwamba yanayoandikwa ndani ya usiku huo miongoni mwa makadirio mbalimbali, wal ajal, na ajali namna mbalimbali, na arzaki za watu, allati takunu fi tilka sana, ambazo zitakuwa katika huo mwaka. Fa afdalu layali, Waislam, mausiku yaliyokuwa bora ni siku moja tu, Lailatul Qadri, ni usiku wa cheo. Wa ashrafu layali, na katika masiku yaliyokuwa matukufu mausiku hakuna kama Lailatul Qadri, ni usiku huu tu wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo mwezi unaondoka Waislamu, Kwa hivyo kila mmoja ajipinde, bado masiku yapo. Innamal a'malu bil khawatimi, hakika amali ni kwa mwishilizo. Unaweza ukawa umekwenda kombo ukaishia vizuri, kwa hiyo ukawa minalladhina minalfaizina, ni katika wale waliofaulu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufanya matendo yaliyokuwa bora na akubali funga zetu na ibada zetu. Jalana Allahu wa iyyakum minal faizin al-aminin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-Qur'ana fi shahr Ramadan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid walad Adnan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Nakusieni kwa mara nyingine na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani muallaqun baina as-samai wal ardi, inaning'inia, imetungikwa baina ya mbingu na ardhi, haipo juu wala haipo chini, iko katikati inaning'inia. Asema wala yurfa'u illa bi zakati al-fitri, wala hainyanyuliwi ila kwa kutoa zakati al-fitri ama sadaqati al-fitri. Taan maana yake Mwenyezi Mungu haipokei ama haikubali kwa ukamilifu. Wala yutimu jamia ma tarattaba ala sawm, wala hayashikamani wala hayatimii mafungamano ya ile funga ya Ramadhani illa biikhrajiha, illa kwa kuitoa. Na Imamu Abu Hanifa amesema ya kwamba inajuzu, yajuzu ikhraji qimatun badala, inajuzu kutoa kiasi cha pesa badala ya ile zaka yenyewe. Kama mchele ni kiasi gani, basi unafanya mahesabu unatoa ile zakatul fitri. Lakini wale maimamu watatu waliobakia, anasema ile zaka ataitoa mtu, yukhriju shakhsu ala nafsihi, ataitoa mtu kwa nafsi yake, wa amman talzamuhu nafaqatuhu la, na wale ambao gharama za wale watu zinamlazimu yeye, min waladin wa khadamin wa zawjatin, miongoni mwa mtoto, mke, mtumishi na wengineo. Faman faala dhalika faqad wafaqa sunna, atakayefanya hivyo atakuwa amewafiki sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa asaba, na atakuwa amepatia barabara. Lakini ukichelewa kuitoa ukaitoa baada ya swala ya Idi, hadithi ya Uthman bin Affan anasema yeye alisahau kutoa zakati alfitri kabla ya swala. Sasa akajalia kuwacha huru mtumwa kwamba madhali nimesahau kuitoa hii zaka, basi akaacha huru mtumwa. Kisha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesahau kutoa zakati alfitri kabla salati al-Eid, asafaja'altu kafarat itqan raqaba, nimejaalia kafara yake nimemwacha huru mtumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau ataqta ya Uthmana mi'ata raqaba, lau wewe Uthmani nini mtumwa mmoja, lau ungelitoa ungeacha huru watumwa 100, lam tablughi thawaba zakati alfitri, usingeweza kufikiria yale malipo ya zakati alfitri kabla salati al-Eid, kabla ya swala ya Eid. Insha Allah karimu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutoa zakati alfitri ili funga zetu zipate kunyanyuliwa kwenda huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala.